Mama Joyce, njoo nikwambie.
Sasa mme wangu, mbona unaongelea mbali? Si ungeingia ndani kwanza?
Hakuna muda wa kupoteza. Ndani mimi siingii. Njoo nikwambie kwanza. Sikiliza Mama Joyce, nenda kajiandae, tuna safari ya kwenda Morogoro. Ni muhimu sana. Kuna matatizo.
Matatizo gani tena mme wangu?
Rafiki yangu tunayemfanya naye kazi amefiwa na mke wake. Inabidi tuwahi kwenda.
Ni nini tena jamani kilimfika? Kwani alikuwa anaumwa? Maskini.
Alikuwa anaumwa na ameugua kwa muda mfupi sana. We nenda kajiandae tuondoke.
Lakini mme wangu, watoto tutawaacha na nani?
Hawa watoto tutamwachia mzee Ngonyani, jirani yetu. We nenda kajiandae tuondoke, kwa sababu hatutakaa sana, ni muda wa siku 2 tu tutakuwa tumesharudi. Hao watoto wakirudi kutoka shule watakuta maagizo yote kwa mke wa mzee Ngonyani. Nenda kajiandae.
Karibu, pita ndani. Habari za saa hizi Mrs. Ngonyani? Salama Mama Joyce, karibu. Asante sana. Mimi naomba nisikae leo, ila nina tatizo, naomba unisaidie rafiki yangu. Hivi sasa hivi unavyoniona nimepata dharura. Mme wangu amerudi na kuniambia kwamba kuna rafiki yake mmoja ambaye wanafanya naye kazi amefiwa na mke wake Morogoro. Kwa hivyo tunapata safari ya ghafla, hivi tunaelekea Morogoro. Ninaomba shoga yangu niangalizie watoto wangu wamekwenda shule, Joyce na mdogo wake Joni wameenda shule. Kwa hivyo watakaporudi, naomba uniangalizie kwa muda wa siku 2 tu, tunakuwa tumesharudi. Tafadhali rafiki yangu, naomba nisaidie katika hilo. Ah, kwa hilo tu shaka ondoa. Mbona hakuna shida, mbona tunasaidiana mambo mengi. Wala usijali, nitawaangalia vizuri tu. Pole sana jamani. Asante sana Mrs. Ngonyani. Basi mimi nakwenda. Sawa, safari njema.
Vipi mke wangu, bado tu?
Ah, tayari. Yaani hapa ndo tayari. Nimeshatoka kwa mke wa mzee Ngonyani pale, nimemwambia tuangalizie watoto kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaenda kujiandaa. Kwa hiyo hapa niko tayari, twende sasa. Usikute watoto watakuwa wamesharudi huko nyumbani. Watashangaa wakikuta hatupo.
Ah, haina shida. Lakini maadam tunakaa muda wa siku 2 tu, sio mbali sana, watazoea tu.
Kwani hapa tumefika wapi mme wangu?
Hapa ni Kidatu.
Ngoja nimuongeze dawa ili azinduke upesi.
Niambie dada, wanaendeleaje wagonjwa wetu?
Kwa kweli yule baba mwenyewe alifika hapa, alikuwa tayari ameshafariki. Wakamfanyia uchunguzi, ikaonekana kabisa amefariki, na sasa hivi yuko mochwari. Lakini yule mama ndio bado yuko mahututi, amezimia, bado hajazinduka. Ameumia sana sehemu za kichwani.
Daktari, itakuwa ni vizuri kama utanipatia simu zao za mkononi ili niweze kufahamu ndugu zao, tuweze kuwajulisha jambo hili mara moja.
Sawa. Halo.
Alo, habari?
Salama. He, we nani unaongea kwenye simu ya Mama Joyce? Vipi, wameshafika?
Aisee, unazungumza na askari polisi kutoka Morogoro.
He, askari, kwani kuna nini tena? Mama Joyce yuko wapi?
Usijali mama, ila nataka nifahamu wewe unamfahamu vipi Mama Joyce?
Mama Joyce ni jirani yangu na pia ni rafiki yangu, lakini pia wameenda kwenye msiba Morogoro. Sasa nashangaa naongea na mtu kwenye simu yake, ndio nataka kuuliza hivyo, Kuna tatizo?
Mama Joyce na mume wake wamepata ajali mbaya sana maeneo ya Kidatu pale Morogoro. Kwa hivyo sasa yule baba amefariki hapo hapo na Mama Joyce ameumia sana sehemu ya kichwani. Hivi hapa tunaongea, mimi niko hospitali tulikowaleta, na ninahitaji kama utaweza, naomba wangejulisha ndugu zao ili waweze kufika hapa hospitali haraka.
Ha, ajali! Mungu wangu! Kwa hiyo wanaendeleaje sasa? Ndugu zake mimi siwafahamu ni akina nani. Mimi ninachojua hawana ndugu zaidi ya hawa watoto wawili tu ambao ninao hapa, watoto wao, na watoto wao ni wadogo, Joyce na James, wapo hapa nyumbani. Sasa sijui nifanyeje jamani.
Sawa, basi ninakuomba sana ufika wewe hospitali, kwa sababu Mama Joyce hana mtu wa kumhudumia kabisa. Naomba uje wewe.
Sawa.
Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Karibu katika sehemu ya pili inayofuatia. Na ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine zitakazokuwa zikirushwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri. Kwa nyinyi.